Unaona kwamba kukomboa manake kuna mtu anatakiwa asimame kwenye kulipa gharama, kugharamika na kumlipa yule ambaye mshika mateka, kwa sababu yule aliyechukua watu kuwafanya mateka ana sababu ambazo zilimfanya akafanya haya. Na hiyo ndio maana kwa nini Yesu alikuja, aligharamikia mpaka akaja, kwa sababu mateka ambayo mwanadamu alishikiliwa nayo ni kwa kutaka kwake mwanadamu mwenyewe, kwa sababu kile alichokuwa ameambiwa asifanye, yeye ndo alienda akafanya. Kwa maana hiyo natakiwa kulipa gharama, na ndio maana yeye akasimama na kuilipa gharama. Kwa hiyo gharama ambayo aliilipa ilikuwa inalingana na kile ambacho alichokuwa anatakiwa kukilipa, ndiposa aweze kurejeshewa. Na kwa nini tunasema amelipa gharama ya thamani hiyo? Kwa sababu thamani ya mtu ni thamani kubwa sana, kwa sababu ya uungu wa Mungu unaokaa ndani. Kwa sababu Mungu alipomuumba mtu aliitengeneza umilele ndani ya mtu kabla anguko halijatokea. Sasa thamani ya mwanadamu ni ule umilele wake, ambapo tukiangalia mnyama hana huo, hata miti ya aina hiyo. Kwa hiyo mwanadamu alirejelewa tu kwa sababu ya ule umilele, na umilele huo ulitokana na nini? Na ile pumzi yake Mungu aliyoweka ndani ya mtu. Kwa hiyo ikawa lazima arudi amchukue mtu huyu, pumzi yake isiende ikapotea. Kungekuwa na uharibifu mkubwa sana kwa kile ambacho shetani angefanya na mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana ukawepo na mmoja ambaye atakayelipa gharama ili mwingine aweze kuingia, na aliifanya hiyo yeye mwenyewe. Namba mbili, kwa nini tunajifunza ukombozi? Kwa nini tunajifunza ukombozi? Ukombozi ndio uliomtoa mwanadamu kifungoni, kwenye jela ya shetani. Bila ukombozi hakuna kufunguliwa. Ukombozi ndio umetutoa kwenye kifungo, na bila ukombozi hakuna kufunguliwa. Yaani hakuna mwanadamu angeipata haki pasipo kile ambacho Yesu alifanya. Ndio maana Mungu hakuweza kutengeneza mazingira ya ukombozi wakati huo kwenye Agano la Kale, yaani ukombozi wa moja kwa moja. Alifanya kwamba dhambi ziweze kufunikwa tu ili aweze kuendelea kuwa na hao wanadamu mpaka atakapofika wakati huu. Na ifike wakati kwamba katika kufunika dhambi zile, Yesu anapokuja, hata wale ambao dhambi zao zilifunikwa, kwa hiyo Yesu akaja akaziondoa moja kwa moja, kwa sababu waliishi katika mapenzi yake Mungu na walitoa zile sadaka ambazo zilisimama kama ukombozi kwao. Kwa hiyo ukombozi unamtoa mwanadamu kifungoni kwenye jela ya shetani. Kinyume na hapo, wanadamu tungebaki kushikiliwa na shetani, kwa sababu hata kama tungebakia na sisi kwenye Agano Jipya kutengenezwa yale mazingira, ama tungeendelea ile kanuni ya kina Musa, bado isingewezekana watu kuweza kuingia katika ufalme. Sema kuingia katika ufalme, kukaa na Mungu milele, isingewezekana, kwa sababu kile kilichokuwa kinafanyika kilikuwa kinafunika tu dhambi, hakikuwa kinaondoa. Na Mungu ni mtakatifu na hakuna mwanadamu angeweza kusogea karibu yake. Ndio maana hata ukiangalia wakati taifa la Israeli walipokuwepo, Mungu alipokuwa anataka kuzungumza nao walikuwa hawana uwezo wa kustahimili ule uwepo wake. Ilikuwa ni ngumu, kwa sababu kilichokuwa kinafanyika kwao, dhambi ilikuwa inafunikwa. Bado kulikuwa kuna hali ambayo inawafanya hawana uwezo wa kukaa karibu na Mungu. Sasa Musa ndio aliyechaguliwa ama aliyependekezwa ama ndiye aliyefanywa awepo kama vile Musa. Na ndio maana hata wakati kina Mariamu walimsengenya na nini, Mungu alisimama akawapiga mpiga Mariamu na ukoma, kwa sababu Musa alitakaswa kwa ajili ya kazi hiyo, aweze kuwaendesha ama kuwasimamia lile taifa la Mungu.
ili lile kusudi lake Mungu alilokuwa amekusudia mpaka kaanzisha taifa hilo liweze kufanyika, ili liweze kumsogeza Mungu katika hatua nyingine. Sasa tungesema kwamba ukombozi huo wa kuwatoa watu Misri na kuishi kwa zile kanuni za kutoa sadaka za dhambi na nini, hakuna mtu angeweza kukaa karibu na Mungu. Ndio maana Mungu alikuwa anawaweka wakfu wale ambao alikuwa anawachagua kwa ajili wao ndio wawakilishe hao wengine. Tukiangalia hata ilikuwa namna ya kuweza kukutana na Mungu, alikuwa ni kuhani. Ndio maana yeye alimtakasa Musa, akamwambia Musa awatakase hao ili waweze kusimama katika nafasi hiyo. Alikuwa ndio hao wanaingia kule mahali patakatifu patakatifu, tena wanaingia wakiwa hawana dhambi, ili waweze kupata nafasi sasa ya kuwakilisha lile taifa mbele za Mungu. Lakini sio katika kukaa na kudumu na Mungu katika hilo, hamna. Ndio maana ilikuwa lazima damu hiyo inamwagika mara kwa mara. Lakini sisi tunaona sasa hivi ni damu imemwagika mara hii moja, kwa hiyo ikaondoa ikafuta. Sasa uhai wa taifa la Israeli ulitokana na ile damu iliyokuwa inamwagwa mara kwa mara. Ndio uhai wa kuishi kwao na Mungu ulitokana na hilo. Pasipo ule umwagaji wa damu usingekuwa na ukombozi, kwa maana ya wao kuweza kuwa karibu na Mungu, ama Mungu kuwaona ama kukaa nao. Na ndio maana tunaona kwamba Mungu hakuweza kukaa na wao ndani kama mtu, kama hivyo ambavyo tunasema, lakini akawa ametaka ajengewe mahali ambapo patakuwa ni patakatifu patakatifu pake, ndio pawe makao yake. Na sanduku akasema nitengenezeni na sanduku, ndio ikawa ndio makao yake, anakaa hapo. Kwa hiyo anakuja, anaenda, anakuja, anaenda, anakuja, anaenda. Tunajifunza ukombozi ili tupokee ufahamu na maarifa ya kutoka kwenye vifungo vya uharibifu wa shetani aliyotufunga na kutugandamiza wanadamu kwa nguvu zake. Aliyotufunga na kutugandamiza wanadamu kwa nguvu zake. Kwa hiyo tunajifunza somo la ukombozi kwa sababu kuna ufahamu na maarifa tunaotakiwa kuyapokea ili kuweza kuijua kwanza nguvu ya ukombozi inavyotenda kazi na kwa nini ama kwa jinsi gani ilitenda kazi na inawezaje kutenda kazi hata sasa. Kwamba hiyo nguvu ilitenda kazi wakati Yesu alipoenda msalabani, lakini mpaka sasa uhai wake unatakiwa uendelee kuwa kazini. Sasa hayo ndio maarifa ambayo na ufahamu ambao tunatakiwa kupokea kupitia somo hili. Ndio ukiangalia Luka 4 mstari wa 18 anasema, Roho ya Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Hiyo ndio kazi alikuja kufanya kwa kushughulika na shetani ambaye ndo aliwaweka watu kwenye vifungo hivi. Kwa hiyo yeye alikuja kushughulikia hilo ili wale ambao ni maskini, yani kwa ujumla ni kwamba wanadamu waliishi katika umaskini wa roho, wa kuto kumjua Mungu wao na kuto kujua haki yao, kwa sababu wanadamu tulikuwa kwenye kifungo. Kila mwanadamu alikuwa ameshikiliwa kwenye kifungo na adui. Maana tunasema hata hao taifa la Israeli walipewa neema ya kuishi ili kuwafanya wengine waweze kumjua huyo Mungu. Lakini tunaona kile ambacho kilifanyika kwao. Sasa kila mwanadamu alikuwa katika hali ya umaskini, umaskini ambao tulihitaji kusikia kitu. Kwa hiyo sasa tukizungumza habari kuhubiri Injili, mimi Helena nahubiri Injili, ninapelekea watu nini? Sina kitu chengine cha kuwapa watu, ama huna kitu chengine cha kuwapa watu, unatakiwa uwapatie habari njema.
Na habari njema si nyingine zaidi ya kufunguliwa kwao, sababu watu bado wako kwenye vifungo. Habari njema sio kumwambia mtu utapata gari. Habari njema sio kumwambia mtu utaenda Ulaya. Hiyo sio habari njema. Habari njema ni ile inayomtoa mtu mahali ambapo ameshikiliwa na adui, ambapo hakupaswa kuwa hapo. Na hivyo vingine vyote vilivyozuiliwa katika maisha yake vimezuiliwa kwa sababu yeye ameshikiliwa mahali. Sasa nimekuletea habari njema ndugu yangu kwamba mahali uliko hiki na hiki na hiki, hiyo ndio injili sasa ambayo inatakiwa kuhubiriwa, kwamba wewe uko kwenye kifungo, lakini ukimpokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na ikawa hivi na ikawa hivi na ukaishi hivi ikawa hivi, unaondoka mahali ulikowepo. Kwa hiyo anasema yeye Bwana Roho Mungu amemtia mafuta aweze kuwahubiri masikini habari njema. Manake ni kwamba mtu yeyote ambaye bado hajafika mahali hapa ambapo tunasema mtu afike, nimeokoka sijaokoka, niko kwenye fungu hilo la umaskini. Na hiyo ndio dalili sahihi kabisa ambayo zinazoonyesha leo tunaliona kanisa linavyokimbia. Kwani unafikiri kitu gani kinafanya tunakimbia huku na kule? Ni umasikini ndio unaotusumbua. Umasikini wa kiroho na umasikini wa mwilini. Kwa maana umasikini wa mwilini umetokana na umezaliwa na umasikini wa rohoni. Kuna kitu mtu huyu angekitambua katika roho, asingekimbizana hivyo, angetulia kwa Bwana. Lakini kwa sababu hajui, ameupata umasikini wa mwilini kwa sababu kuna kitu hajakifahamu ambacho ndio kitaondoa umasikini wa rohoni ili huyu mtu aweze kuwa huru. Na ndio pale anaposema utakuwa huru kweli kweli, sababu kuna kweli uliyoijua. Na ndio maana huwa anasema, ili wanawaambiaga wale wa degree, hatuhubiri tu kwa sababu tunahubiri, tuna message, yani tuna ujumbe. Na huo ujumbe kila mtu anayehubiri, anayefundisha, anayefanya kazi ya Mungu lazima abebe hiyo message. Usipobeba hiyo message, wewe unaenda kupigia watu kelele tu bure kule, hakuna kitu unasema nao. Na hiyo message ni message ambayo mtu huyu akiisikia, huo umasikini anaosema Kristo Yesu utaondoka ndani yake. Maanake ataijua ile kweli, na akiijua ile kweli itafungua vile vifungo vya rohoni kwanza ambapo shetani amemfunga navyo, akamweka katika ile hemaya yake ya kujiona yeye ndiyo huyo, kumbe sie. Kwa hiyo itamfungua kule, alafu itamuingiza mahali yupo, ataiona nuru. Akiiona nuru, akakaa hapo, akakaa ndani ya neno, akadumu hapo, ndipo sasa umaskini ule sasa wa mwilini utaondoka, kwa sababu yuko eneo sahihi, yuko na Bwana aliye sahihi na anafanya kilicho sahihi. Huo ndio umaskini ambao unaowatesa watu leo. Kwa hiyo tuna message, tuna ujumbe ambao lazima ujumbe huo ndio tunawapelekea watu. Kuna watu nawapenda sana ambao huwa wanapokwenda kushuhudia hawapigipigi makelele, au watu na dini zao hizo. Wanakwambia tu kwamba nina ujumbe nataka kushirikishana na wewe. Unaona? Kwa sababu anajua amebeba nini. Sasa sisi hatuna ujumbe kwa sababu hatuna tunachobeba. Ila tunatafuta kile kinachoweza kusema ndicho nimpe yule mtu. Na nikitafuta ninachoweza kusema nimpe yule mtu, kuna mahali ambapo sitamfikisha hata ndipo aweze kufikia. Lakini wale unakuta wamekuwa trained, wanakuwa wamefundishwa wanapeleka message gani, na ile message wanaoipeleka ndio unakuta kwamba wanaweza wakachukua watu. Tulijifunza juzi kwenye degree tukaona jinsi ambavyo dini zinachukua watu na zina watu wengi kama nini, kwa idadi ya takwimu wengi kama nini. Lakini sisi hata wale walioko ndani ya makanisa yetu bado hatuna uhakika kama ni wa hapo. Kuna kanisa la mtu la kiroho ambalo linajulikana kwamba hawa watu ni wa hapo, si kesho utashangaa hayupo na kuaga haagi kwanza. Sasa utasemaje huyo mtu ni wa hapo? Lakini ziko dini ambazo zimetengeneza kanuni zao na wana uhakika mpaka takwimu inatolewa. Kwetu hakuna takwimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuna ujumbe. Yesu alikuja, yeye alibeba ujumbe. Na huo ujumbe aliobeba Yesu ndio sisi tunatakiwa tuubebe huo. Kwa sababu hatuna ujumbe mwingine, sisi hatuna kusudi lingine zaidi ya lile ambalo Yesu alikuja kufanya. Wewe mtu tengeneza dini yako toka ipamba namna gani? Hakuna kitu ambacho unaweza kubeba zaidi ya kile ambacho Yesu alibeba kupelekea watu. Hapo ndio unakuwa umetembea katika ule mkondo. Fanya hivi, weka hiki, tengeneza.
Fanya mambo yote ambayo tunaweza kufanya, lakini message. Na tunakuwa watendakazi ambao ni wahatari kwa sababu ni ma messenger tusiokuwa na message. Na kwa sababu hatuna message ndio maana vurugu nyingi zinafanyika huko kwenye hizo, tukifanya hizo kazi. Lakini tunatakiwa tuwe na ujumbe, na ujumbe ndio huu tunaujua, tumeuona, tumeusikia. Anasema watu huko nje ni maskini na wanahitaji kuondolewa umaskini wao, na umaskini wao unaanzia rohoni. Umaskini walio nao wanakimbizana na umasikini wa mwilini, lakini sisi hatutakiwi kutatua tatizo la umaskini wa mwilini. Maanake ni kwamba hao wanaowatatulia umaskini wa mwilini ni watu wasiojua, wasiokuwa na message. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Hao watu, ama niseme hao watumishi ambao kazi yao ni kwamba watu wao wanakuja wamekuwa kama waganga wa kienyeji kuwatatulia watu matatizo ya mwilini, umaskini wa mwilini. Hawana ujumbe, hawana ujumbe wa Yesu Kristo. Kwa sababu huu umaskini wa mwilini alionao mtu hana huo umaskini isipokuwa na umaskini wa rohoni. Sasa mimi natakiwa niwe na huo ujumbe ambao nitaondoa ule umaskini wa rohoni ili umaskini wa mwilini uishi. Sasa watu wamekaa kwenye vigoda kama waganga wa kienyeji. Kila siku mtu anakuja, kila siku mtu anakuja. Alafu mtu anakaa ofisini mpaka saa 4, saa 5 usiku anasema nilikuwa busy sana. Watu, sijasema jamani watu usihudumie watu, lakini nafundisha. Nilikuwa busy sana, watu walikuwa wengi, wagonjwa walikuwa wengi, walikuwa sasa waelekeze hao watu, wafundishe, wasaidie ili umaskini wa rohoni uweze kuondoka. Alafu watu, wewe hiyo kazi ya kukaa na kigoda hapo hautakuwa nayo. Ndio Musa alikuwa anafanya hiyo kazi. Akaambiwa wewe wachana hiyo kitu, utakufa kabla wakati wako. Wale watu ambao ulionao ndio waondolee umasikini wa kiroho. Ukiwaondolea umasikini wa kiroho, umasikini wa mwilini utaondoka. Wakiondokewa na umasikini wa mwilini, mitaani wanakoishi watu watamtafuta Mungu wao, na watamtafuta Mungu wao yuko wapi, watawaleta. Si wao ndio wanaenda kuzalisha sasa? Sema Mungu wangu njoo. Njoo. Anakuja, akifika anasikia neno. Neno linaondoa na yeye umasikini wa rohoni. Naye anakuta mwingine, twende mwana, twende, anamleta. Neno linaondoa umasikini wa rohoni, umasikini wa mwilini unaondoka, twende. Ndio injili ingesambaa hivyo. Sasa injili haiwezi kusambaa kwa sababu message ama ujumbe unaotakiwa kupelekwa haupelekwi huo. Watu tumegeuka kuwa waganga wa kienyeji. Usipoteze muda wako kama mtumishi wa Mungu. Ninakufundisha leo. Ukienda kuwa mtumishi huko usipoteze muda wako. Na hiyo ndio imewafanya watu hata ndani ya kanisa watu wamelemaa. Mtu asipoona kwamba anaombewa sijui anafanya watu, hiyo imewalemaza. Lakini huo ni kupoteza muda ambao ile kazi yenyewe inayotakiwa kufanyika haifanyiki. Lakini umasikini wa rohoni ndio unaotakiwa kuondolewa, maana ndio sababisho la umasikini wa mwilini. Amina. Kwa hiyo na haya mengine ya wafungwa, watu ni vipofu hawaoni. Mtu unaambiwa njoo upewe keki ya upako ule, we kipofu unaenda unaenda unaenda, si ni mtu aliyefungwa huyo kipofu haoni. Wafunguliwe macho waone, ili wajue kwamba ni nini ambacho wanachotakiwa kufanya. Njia wanaoelekea nayo sio sahihi. Wanatakiwa wafahamu njia sahihi ni ipi. Lakini nani aweze kufungua macho yao? Ni sisi. Sasa wewe, sisi tukiona tena wale wanafanya vile na mtu anatengeneza naye cha kwake. Kuna wengine wakawa wanadanganya sasa, kwa sababu wao ni watumishi kweli, kwa waganga hawawezi kwenda. Wale wanafanyaje hawa wanaofanya hivyo hawajui wanafanyaje. Kwa hiyo wao wanatengeneza vya kutengeneza. Wanatengeneza, tunaweza wakatengeneza tengeneza vitu. Mmoja akanichekesha kama nini, askofu mmoja akasema, bwana, nikawa na mchungaji mmoja wa kwetu mpaka mimi nilimshangaa. Wakaweka mkutano, aliweka mkutano, wakaita watu wamekuja kwenye mkutano, kumbe wao wameshatengeneza plan ili siku ya pili watu wajae. Akasema mtaona miujiza hapa Mungu akifanya kazi sijui nini nini, akaeleza. Si mwingine akawa kule nyuma ya jukwaa ana kidude chake hivi kama matunguri tunguri haya. Wakarusha watu hawamuoni, watu wako huku. Ikarukia watu, akasema niliwaambia mchawi hata kama uchawi wa kutengeneza. Sasa watu wakawa waongo, wengine wanaenda kweli kwa waganga, wengine sasa wamekuwa waongo na matapeli.
Na kesho yake uwanja ulijaa kweli, sio mchezo. Maana watu wanataka kuja kujua. Sasa sisi tunatakiwa tuwe na ujumbe. Watu ni vipofu. Vitu kama hivyo. Mungu hafanyi sarakasi. Mungu yeye anafanya kweli. Na ana kazi anafanya kwa sababu ana agenda. Sasa sisi ama watumishi wamemweka Mungu kumuingiza kwenye mizaha kwamba yeye anafanya hiki, anafanya hiki, of course anafanya. Sisemi kwamba afanya, anafanya kazi za namna hiyo, anafanya, lakini tubebe ujumbe ambao unaotakiwa kubebwa ili ujumbe uende ukafungue hayo mengine. Kibeba ujumbe ulio sahihi, kwa sababu umaskini unawaingiza watu kwenye vifungo, umaskini unawaingiza watu kwenye kusetwa na adui, na hata huu ni mwaka wao wa Bwana uliokubalika kwao, lakini watu hawana taarifa. Ndio hiki tunachosema kwamba kanisa kuna jinsi tunatakiwa kuishi, lakini kanisa halina taarifa hiyo. Ndio anasema kwamba kuwatangazia watu mwaka wao, mwaka wa Bwana kwao uliokubalika. Mwaka uliokubalika ni jinsi ambavyo sasa mimi natakiwa kuishi. Huo ndio mwaka wangu uliokubalika. Lakini unakuta kuna mtu ambaye hajui anatakiwa kuishi vipi. Lakini Yesu anasema amekuja kumaliza hiyo yote ili mimi niweze kurudi katika nafasi yangu na kukaa pale. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika, uliokubaliwa. Alivyomaliza akafunga chuo chake akaweka huko. Amemaliza kazi. Amemaliza kazi, yeye akafundisha wanafunzi wake ili watu waingie kazini na kutenda. Kwa hiyo watekelezaji wa hayo ni sisi sasa. Ndio tunatekeleza hayo ambayo Yesu alikuwa anasema amekuja kufanya hayo. Kwa hiyo sisi ndio tunatakiwa kuwafungua. Tuwe na huo ujumbe wa kuwafungua watu macho. Tuwe na huo ujumbe wa kuwatangazia watu mwaka wao uliokubaliwa wa Bwana, kwamba wewe Bwana umempokea Yesu. Wewe hapo umeshafunguliwa hivi na hivi, unatakiwa kuishi hivi, unatakiwa kufanya hivi, unatakiwa hivi ili iwe hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaendelea kwa wapi? B, tunajifunza ukombozi ili mwanadamu aweze kuunganika na mzabibu wa kweli. Tunajifunza ukombozi ili mwanadamu aweze kuunganika na mzabibu wa kweli na kuwa tawi. Tunafahamu kwamba Yohana ile sura ya 15 mstari wa 5 mpaka wa 8 anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi, hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Sasa sisi tunajifunza ukombozi ili tuweze kuunganishwa na mzabibu, ili tuweze kuzaa sana. Na ndio hichi ambacho tunachojifunza. Hayo ndio tunayotakiwa kuishi kwa. Lakini hii historia ya mtu kila siku anaambiwa hivi, kesho anaambiwa hivi, kesho kutwa anaambiwa hivi. Mtu huyu ina maana kwamba anaishi ndani ya wokovu na hakuna siku ameunganishwa na mzabibu. Sasa kama siunganishwe na mzabibu nitazaaje sasa? Si hamna kitu sasa. Ndio anasema mimi ni tawi ambaye nimekatwa, nimetupwa huko. Hapana. Tunatakiwa kufahamu hili ya kwamba tunajifunza kwa sababu kuna mahali tunaunganishwa. Na ndio tunaunganishwa ili tuweze kuishi sasa pale mahali kwetu. Haya mambo yameandikwa huko kwenye Biblia, kama vile tumesoma ile Zaburi 91, mambo ambayo yanafanyika kwa wanadamu wa wakati huu wanaoishi watu duniani, ndio yaliandikwa hayo ili yafanye kazi wakati huu. Sasa kama siwezi kukaa kwenye mahali pale pasirini anapokaa Bwana wangu, ina maana kwamba ukombozi haujatimilika, lakini ukombozi alishautimiza. Kwa manake mimi ndio natakiwa kuyashughulikia maisha ama kumsaidia mtu na kumwambia kwamba wewe ndio haya yameandikiwa wewe. Kwa sababu yameandikiwa wewe, wewe ndio unatakiwa uishi hivi. Utaishije? Sasa njoo kaa chini sasa nikufundishe.